Bi mkubwa.
Ah, karibu mwanangu.
Kuona.
Nipo.
Nimekuja kucheki ndugu yangu bwana hapo da.
Huyo tapeli.
Wewe tena.
Mie tena.
Bi mkubwa, shikamoo bwana.
Marahaba, karibu.
Ah, asante kwema.
Kwema za siku.
Safi, nimekuja kumwangalia Kai bwana hapo.
Ah, huyo chizi.
Chizi tena.
Kai chizi. Kai chizi tena mvuta bange. Kai anavuta bange. Jana kaja kuniwakia humu ndani. Jana usiku kanijia hapa ndani kwangu. Kaniwakia huyo. Si bange hilo. Unajua kanitukana, kanisema kidogo anipige. Ananiambia mimi mchawi. Sasa mzima huyo.
Labda ndugu yangu ana stress, si unajua sasa hivi maisha yamekuwa magumu, masasa mpato anakosa nini, kwa hiyo atakuwa na mastress yake, ndio maana akaja kukuakia. Lakini sidhani kama anavuta bangi.
Huyo hana, mimi nakwambia huyo ana cha silesi, hana cha nini. Huyo mvuta bange.
Eti stress.
Huyo mvuta bange.
Ah.
Anavuta kwa juzi nimekuta kule kavuta kalala usingize mvuta bange. Kwa hiyo jana kaja humu ndani kaniwakia, mimi nitamfunga. Naongea kabisa.
Bi mkubwa, sasa imefikia stage ya kumfunga tena ndugu yangu.
Nitamfunga.
Usimfunge bwana, labda kama kuna shida nyingine unaweza ukaniambia hata mie bwana.
Si ndio nakwambia hivyo, nitamfunga kwa sababu yule jambazi, yule mvuta bange, mambo yote anayo yeye, nitamfunga.
Kai mkutana na nini bwana? Yaani anavuta bangi. Mbona mimi sije kumuona kama anavuta bangi? Mimi subiri basi mimi nende nikamwangalia hapo.
Haya, kamwangalie.
Ah, mimi natoka.
Hivi hauna 2000 hapo nikanunua dagaa?
Hapa subiri nijisearch itakayotoka ndio hiyo bi mkubwa hii hapa bwana.
Asante mwanangu. Asante. Hapo tayari.
Ah, sawa, mimi subiri nikamcheki bwana.
Haya, kamwangalie yule chizi. Nimeshapata kila cha dagaa hapo mwanangu na vimbili vyangu vile pale. Ugali wa maana hapa. Oh, mchawi, mchawi. Maisha si mbaya.
Michael, mi naona ni bora tuzifanye sekunde kuwa chache na hata masaa pia yapungue kwako, maana ulipo sio sehemu salama sana. Hivi inawezekana vipi wewe ukawa hai alafu mwenzako akapoteza maisha aliyakuwa mlikuwa katika chombo kimoja?
Yeye alikuwa hajui kuogelea vizuri.
Ajui kuogelea. Okay. Kwa chombo kilizama au aliruka ndani ya chombo?
Afande, naona kama kesi unairudisha nyuma. Haya yote nishahojiwa tangu mwanzo. Yeye ndo alikuwa na sababu za msingi kujibu hilo swali. Yeye ndo anajua kwa nini aliziacha simu pale kwenye boti. Mimi nitajibu nini sasa? Unanionea.
Michael, narudia tena, hebu tufupishe huo muda. Unaweza ukaniona na sura nzuri sana, lakini ikawa ni mtu hatari sana mbele ya wahalifu kama wewe. Hivyo sitakupa sifa ya uhalifu. Nahitaji kufahamu ni kwa nini mwenzio alifariki.
Afande, sina jibu jipya. Kila nililozungumza ndo hivyo hivyo. Yaani kama utanilazimisha nizungumze tofauti utakuwa unanionea sana, kwa sababu mimi sio mhusika. Na kama nyewe mna uhakika na ni mmejithibitishia hilo, nipelekeni mahakamani. Msiendelee kuniacha huko polisi mnanipiga piga tu kila siku, mnaninyanyasa yani. Pelekeni mahakamani.
Unataka tukupeleke mahakamani? Sawa, mahakamani tutakupeleka,
Ndio.
ila nikupe angalizo tu. Endapo ushahidi utakamilika na tukibaini kuwa ni mhalifu wa mauaji haya, basi nakuapia hutocheka na askari yoyote katika ulimwengu wako.
Sasa hapo afande unakuwa kama unanitisha yani. Unaninyanyasa, yani mnanionea. Mimi sitaki kuwa marafiki na askari wala mimi kama kuwachukia nishawachukia tangu zamani, mnaninyanyasa sana. Kwanza niruhusu nikakojoe.
Kakojoe, utakojoa kama chuchumaa, usijali.
Marahaba Mbeu.
Oh.
Jambo?
Jambo, sijui.
Mimi si jambo, mambo.
Poa.
Karibu.
Ah, asante.
Ehe, Mbeu, za masiku.
Nzuri tu kaka.
Niambie.
Ah, kaka mimi nimekuja hapa na shida 10,000 tu.
Una shida?
Ya 10,000 tu.
Ah, Mbeu wewe naye. Ushatuonaga sie bwana, tumefika maeneo haya bwana. Leo wenyewe nimepiga kizinga tena na bi mkubwa na wewe tena. Kama umeingia kwenye mfuko wangu.
Ah, asante.
Vipi lakini? Vipi unahusiana na dadako Pejo?
Ah, Dapejo tangu alivyoniacha hapa. Hapigi simu wala hafanyi nini, hata kuja kuniona haji.
Da. Pejo atakuwa na shida gani huyu?
Labda katingwa na kazi.
Ah, inawezekana. Okay, tuachane na Pejo bwana. Ehe, mambo mengine vipi lakini?
Ah, fresh tu.
Nyumbani hapa pilika nini?
Ndio hivyo hivyo tunapambana na mama wewe.
Ah. Basi sawa, mimi hapo unajua nimekaa namsubiria Kai hapa.
Ah.
Yeah.
Ehe, tena nimekumbuka kaka. Nilikuwa nakuomba mwambie kaka Kai anachokifanya sio.
Yeah.
Mimi bwana juzi hapa nimwambia kuwa mama mchawi.
Chawi tena?
Huyu mama mchawi.
Wewe umejuaje Mbeu?
Ah, kaka wewe acha tu. Mimi naishi ndio hivyo, sina pa kwenda, lakini anaonikuta.
Pole sana.
Sio poa. Sasa nilivyomwambia kaka, yeye kalichukulia serious. Sasa huyu mama anataka kumpeleka gerezani, anataka kumfunga.
Na ndio maana unajua leo nilikutana naye bi mkubwa. Kaniambia mambo hayo hayo, lakini sasa mimi si namjua Kai, mimi mshikaji wangu namjua. Sio kataka kumshikia panga, sijui mimi sija, yani sikuwa na uhakika, na ndio maana nimeenda kumwangalia nimemkosa. Nimekaa hapa namsubiria ili nipate kujua nini shida mpaka imekuwa hivyo. Na yeye tena unaniambia habari hizo hizo. Da, ndugu yangu atakuwa anakosea sana. Kwa nini kafanya haya mambo haya?
Ah, ndio hivyo kaka. Akija bwana kaa naye chini, mwambie huyu mama sio mtu mzuri,
Da.
aache hiyo tabia.
Basi sawa, mimi nimelipokea na ndo niko hapa kwa kumsubiria ndugu yangu. Mimi akija nitaongea naye, nitajua nini shida mpaka ameweza kumtukana na kutaka kumshikia mapanga bi mkubwa. Yaani nitajua, hata usijali. Sawa mama.
Sawa.
Basi sawa.
Ah, asante.
Ah, poa.
Haya, poa, baadaye.
Ah, sawa.
Asante.
Ah, msalimie bwana. Ah, Kai naye Kai. Hivi ni kweli yani naye kaenda kufanya vitu vya ajabu hivi ndugu yangu huyu? Ah. Nimsubirie.
Baada ya kuendelea kufanya upelelezi, tulibahatika kukutana na hiki kielelezo kwenye boti, na tulijaribu kuchunguza picha za zamani za Nondo, tukagundua alikuwa na kucha ndefu kwenye kidole chake cha mwisho. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kabla ya kufanikiwa kumtupa rafiki yake kwenye maji, kulikuwa kuna ugomvi mkubwa ambao ulitokea baina yao mpaka ya kufanikisha kumtupa mwenzie kwenye maji. Kwa hiyo katika huo ugomvi nafikiri Nondo ndo alipoteza hii kucha yake. Sasa nafikiri hii itakuwa moja ya kielelezo ambacho kitatusaidia kama ushahidi wa kumshikilia bwana Nondo. Lakini pia luckily enough, Pejo amenipigia simu na ameniomba nionane na yeye, ana vitu vya kuzungumza na mimi ambavyo vinamhusu Nondo, akidai anamfahamu vizuri sana kwa Matando na Makoko. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ruhusa yako mkuu, ili nikazungumze naye. Huenda tunaweza tukapata chochote kitu.
Sawa, mimi nimekuruhusu, lakini tu kabla ya kufika eneo la tukio hakikisha unatanguliza watu kwa ajili ya kuangalia usalama wako. Nadhani unafahamu siku zote ukiwa mwindaji, wakati unawinda na wewe pia unawindwa. Sasa
Sawa.
kuwa makini.
Nashukuru, niko makini kama nilivyo makini siku zote.
Sawa.
Shwari. Sasa unajua ni kipindi nakuja kukucheki hapa. Nikutana na bi mkubwa hapo, ujue kawaka sana, kaongea sana, anadai kwamba unataka kumshikia panga kwa sababu umuhisi kwamba yeye ni mchawi. Sasa bro, hivi kweli huyu bi mkubwa ni mchawi wewe?
Je, mimi sio mpumbavu. Au vipi?
Ndio.
Afu mimi sio mjinga. Mimi mwanangu ndo kwenye nyumba hapo. Vitu haviendi kabisa.
Ah,
Unajua? Vitu haviendi. Sio kusikia sikia sana street. Kwamba bwana wewe mamako hapo unapopanga wewe mwenye nyumba wewe. Wewe bwana wewe mshirikina wewe.
sio mtu mzuri.
Mimi sasa si unajua watu wa kunyimi maneno, si unajua zile.
Ya, naelewa, naelewa.
Basi mimi baridi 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 baridi. Lakini juzi hapa mbeu hapa kuja mchana bwana kaka wewe mkubwa wewe mwanga.
Ah.
Unaona? Wewe mkubwa na mwanga mimi kutoka na 1 2 3 4 5. Fresh. Sasa mimi kitu kingine nikivuta nikiconnect dot naona mambo ndo yale yale. Mimi ndo nikamuibukia. Alafu mimi mbona nilienda fresh tu kumwelekeza bi mkubwa kwamba bwana mbona sio kama hivyo.
Eh. Eh.
Akaanza kunijibu dharau, mimi ndo pale nikammind. Tena hata hivyo mwanangu nimejizuia sana.
Ah.
Nimemshinda sana shetani. Sema ji, wewe achana na
Ndio maana kuna siku mimi nilikwambia mwanangu inabidi uhame hapa. Hii sehemu sio hii, sio wewe.
nakumbuka.
Nilikwambia uhame mwanangu.
Sasa wewe hapo ndo unataka ujue kwamba mimi kweli nazingatia. Mimi nilikuwa sichukulii hivyo.
Da.
Sema wewe achana na wewe, si unaona tu hapo mwanangu. Hiyo kumchana tu siku mbili tu zimepita sasa mtu kaniachia jombo.
Naona chombo bado mpya hii.
Umeona naambia bwana kaa load nini?
Mm.
Hiyo za mwanangu zilikuwa hamna hizo mwanzo, nakwambia.
Noma sana mwanangu.
Yaani hiyo kumwashia taa juzi hiyo ndo ile bwana hii.
Ah.
Ndo hii, yani siku mbili tu hapa nimepata jombo. Wewe si unaona.
Mkubwa jau sana sema.
Tena kwanza tu hapa ni kwenyewe nimekuja kwa sababu wewe umeniambia huko nyumbani. Ila mimi nimekuwa niko zangu road nakimbiza.
Ya.
Unajua? Tena muhimu sana kama vipi hapo?
Mm.
Naona wewe tupande hivi wenzetu.
Au sio? Ah, sababu mkubwa au kama ndio uko hivi.
Oh. Mambo.
Poa. Natumaini huu ndo msaada wangu.
Asante.
Karibu.
Hey. I wish tupate muda tuzungumze.
Usijali kuhusu mimi. Ni bora zaidi wewe ukiendelea na kazi. Cha muhimu ni kuzingatia nilichokupa na video nilizokutumia. Hongera na kazi Bwana Afande.
Take care.
Kuwa makini na wewe na kazi yako Bwana Afande. Poche.